Chimbo la Hip Hop.
Yeah. Bana, sikiliza nikwambie kitu. Hii ndio platform kubwa ya hip hop Tanzania. Inaitwa Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Alwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Niko live kutokea Chimbo. Nimepoa mzee wangu, nimepoa popo, nimepoa. Na kizuri ni kwamba niko na mshikaji wangu kutokea Rock City Mwanza, anaitwa Chanya. Yaani unajua mawazo chanya, huyu jamaa yuko nayo always and forever. Sasa kwanza mambo vipi brother?
Kama kawaida.
Mzuka.
Tunashukuru Mungu.
Nataka tunyooshe. Yaani nataka leo watie adabu washikaji zangu, adabu. Yaani wao wenyewe waseme kabisa ujamaa ni nani. Unalisikia hilo dundo hilo? Hilo la Tongwe Records, Slim Sali huyo mjue Slim Sali kawabariki wanangu.
Okay. Oh, yeah.
Sema na wanao.
Okay. I'm from fast street, napokwenda ndipo, ila sio mbaya, sinafata maandiko. Cha msingi lengo ni kushika mshiko, nitokelezee na mamako kwenye mialiko. Ikishindikana A twende plan B, ikishindikana B twende plan C, ikishindikana C twende mpaka D.
Ndio. Ndio.
Wakufosi kingi tukutane mpaka plan Z.
Plan Z.
Sawa mbishi, unajua unabishia nini? Au ndo ujui hata unabishia nini? Mi sikai kundi moja na mavimbi, sababu namkia afu hata na sivimbi. Okay, twende.
Chio.
Yeah. Yeah.
Chanya.
Mihambo.
Mihambo.
Yeah, chanya, twende. Yeah. Kwa tulipotoka na hapa tulipo, Allah akubaru, hatujachukua ushindi la angalau. Kile napoitwa leo tunapanda dau taratibu, shida ndogo ndogo tunazisahau. Tunatoka familia choka mbaa mbovu, hata CV zilikuwa ni mbovu mbovu. Watoto wakishua walipigwa beat live, wasitembee na si watakopi bad behave. Siku hizi tumekuwa mfano kwenye mitaa, vijana wadogo tunatembea tumekaa. Wakiloga tuzime ndo zinawakataa, mashallah wakitaka usela na wakataa.
Ndio.
Hapo ndo naamini Mungu sio Asumani, wala sio mjomba wao wala Shabani. Aliponitoa mpaka natikisa kichwa sasa tembo, wakati nilikuwa kama mtu asikia. Since day one I like my business, that's only thing hide my weakness. That's why nipo mbali na stress, that's why all the time I am my happiness. Ndo kitu pekee mimi nashobokea, ndo kitu pekee kinafanya mnaniongelea, ndo kitu napenda tangu chekechea. Chezea business yangu ili ujishindie wheelchair. Huh? Mi I feel king, sina peace nyingi, marafiki maadui nao wapo wengi, mchizi silingi, macho kwa shilingi, na kujua mimi business haikujui dingi.
Ndio.
Nikishanjua na shine my business, niko fine, hii ni fine ya business. Kwenye line we ni call kwa business, taarifa tuma message, call ni business.
Ndio.
Hautaniheshimu hata kidogo, utaniona sisimizi hata kana umbo la mbogo. Utamwona dingi saizi ya kona, matumizi mabaya kifua kawa mitego. Utatishia kushusha fugo kwenu, haushauriki we ni mbishi kila sehemu. Utasema hakuna wa kukushika polisi, utaenda kujifungulia mashtaka. Utawaza kudate na wanyama, kati ya rodi kinyesi utakitema. Na yote haya ni matumizi mabaya mzee ya sigarapoli. Mtoto Idi kuzua bara sigarapoli. Okay. Mzee busara kuvaa kata K ni sigarapoli.
Piga la poli.
Woo!
Ndio.
Mwenye akili timamu kusara sigarapoli. Okay, okay.
Ndio.
Alikiba kumwita Alikei.
Piga la poli.
Okay, twende.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza mzee. Karibu sana Chimbo la Hip Hop mshikaji wangu.
Ya, asante sana se.
Hivi Mwanza pale unatokea town, unatokea maeneo gani?
Mwanza natoka Mabatini.
Mabatini pale pale mjini pale.
Ya, pale pale mjini.
Mabatini kuna mwanangu mmoja anaitwa Dogo D Danger.
Ya, familia.
Ametokea pale.
Familia kabisa.
Unafahamiana naye?
Ya, ni familia. Ni mwana ambaye naweza nikasema alinitangulia kwa sababu yeye kitambo sana akaanza kuingia kwenye game. Ya, alinitangulia. Yeah.
Na vipi movement za rap kule Mwanza? Watu wanaishije hip hop, wana gani?
Hip hop ndo maisha kule, yani watu wanaishi real sana kule naweza nikasema. Kwa hiyo kuhusiana na swala la hip hop naweza nikasema ni kule yani ni maisha yao halisia, yani wanaishi real, wapo real sana. Yaani hata ukizungumzia mapenzi yao au mapokezi yao, hata kama ukiingia Mwanza hata leo hauwezi ukakutana na mtu ambaye labda umuulize sehemu akakurusha, hauwezi kukutana na mtu wa hivyo, labda ujichanganye mwenyewe tu, lakini Kule watu wamenyooka. Sema cha msingi pia ni kufuata tu kwamba slogan ya mkoa huu imekaa hivi, unyooke, umenyooka, sawa, naenda sawa.
Wale slogan yao ni nini?
Yaani ni kwamba ni kunyooka tu kwamba bwana usilete ugaigai. Kwa sababu ule mkoa kiukweli wagaigai wapo. Afu sio kawaida yani. Kwa hiyo ukileta noma noma lipo kweli. Kwa hiyo kama ukiwa mtu tu fresh poa, kila kitu kipo sawa. Yeah.
Kuna siku nilikuwa Mwanza na washikaji zangu pia misele.
Ndio.
Unajua wewe nikikuita Ngosha unaona poa.
Yeah, fresh kabisa.
Ila ndani ya Mwanza nilishangaa, nilimuita mchizi, nilikuwa nakula. Nikamwambia wewe Ngosha, niongeze msosi, mwana akamind. Kwa nini neno Ngosha ndani ya Mwanza linaonekana kama kauli fulani hivi au ya nini? Akaniambia usiniite Ngosha, mimi naitwa Mtoto.
Kila kitu kikiingia katikati ya wahuni inakuwa sio kitu sawa tena. Kwani naweza nikasema kwamba asilimia nyingine tena ukimuita Ngosha, zamani tulikuwa tunachukulia kama Ngosha ni mtu fulani tu hivi, mtu poa, mtu pisi nini, mshamba kwa mbali, lakini siku hizi sasa hata wahuni pia watoto ambao tunasema si watoto wa wakoma kwa kule, watoto wa wakoma.
So, Wakoma ndo wahuni au wale?
Yaani sasa watoto ambao ni kula kulala haieleweki inakuwa vipi. Yeah, ndio tunawaita watoto wa wakoma. Kwa hiyo watoto wale pale wameivaa hiyo name pia. Wao wenyewe wanajiamini sisi ndio mangosha au vipi? Kwa hiyo wanatumia ule ushamba wao kukuonyesha kwamba sisi pia ni wajanja. Kwa hiyo huenda pia labda alihisi labda kwamba umemweka kwenye kundi la wale wanaojifanya waonekana washamba ila ndo wajanja.
Yaani wanaonekana washamba ndo wajanja au wajanja ndo washamba.
Yaani mtu ni mjanja ila anajivika ule ushamba ili ukae kwenye ushamba uaminie afu akuletee ujanja. Yeah.
Kwa hiyo Ngosha kuna kundi ndani ya Mwanza la wagaigai ambao wanapiga piga sana watu, ukiona unaona kama washamba, kumbe ndo wajanja, si ndivyo?
Sasa ndo wale.
Au ndo wanajiita mangosha ndani ya Mwanza. Ni kama tuseme kama vijana wa Kinondoni kwa Dar es Salaam tunasema vijana wa Kinondoni.
Inakuwa hivyo pia. Asante, yeah. Vile.
Kwa hiyo ukiwa Mwanza ukimuita mtu Ngosha anaona kama umemchukulia mjanja mjanja.
Kama Mswahili fulani, kwa sababu saizi sasa yani asilimia kubwa mpaka saizi tunaposema mtoto wa Mwanza anajisifia kuonekana mshamba, anajisikia poa yani kwamba mimi si mshamba baridi. Utakutana
Mshamba mshamba kutoka Mwanza nimefika na huku.
vile unaona, yani sio kwamba anamaanisha kwamba ni mshamba kweli, yani anauvaa ushamba ili umuone mshamba, lakini anajua anamaanisha nini. Yeah, kuna namna fulani. Hata naweza nikasema pia hata aliyesema hiyo kauli sio hakusema kwamba kuonekana kwamba ni mshamba, hapana. Ni mjanja, sema achukuliwe tu kishamba hivyo hivyo tuendelee kuishi naye. Yeah.
Sawa. Bana, umeelewa kwa nini mimi nilimuita mtu Ngosha Mwanza akanimind hichi ambacho nazungumza mwanangu. Kumbe Ngosha Mwanza kama kijana fulani hivi anajifanya kama hayupo, kumbe yupo. Kwa hiyo ukimuita mtoto wa Mwanza Ngosha na kama umemchukulia mjanja mjanja, ni muda wote anakupiga tukio anacheza. Unanielewa? Sasa kuna biti hapa mwanangu. Hapa nikimuita Ngosha ni sawa kwa sababu ninamaanisha ukanda hiyo. Hiyo hapo unaisikia biti Ngosha?
Yeah. Naipata, naipata, naipata.
Msema nao sasa wanangu.
Yeah. Acha Jose, hata mimi ni mtambo swaksi na kindi. Okay. Yeah. Okay, twende.
Yeah.
Nataka kuwa tajiri siku za hapo mbeleni, mpaka niwe bahili, ndoto zangu ndo ni wini. Niwe na marafiki kanyuki wa mashineni, wasio na madhara kanyoka makumbushoni. Niwe na hasira nyingi za maendeleo, nilale bila kula bajeti kienda sio. Niwe mfanyabiashara mkubwa kwenye soko, hata nikipoteza shilingi 100 ni msako. Mke nitayemiliki nitamtoa kijijini, wa mjini sitaki nitazidi kubaki chini.
Sio.
Mara leo saluni, viatu, nguo special, wakati birthday yangu mwenyewe sivai special. Wenye vitu vya bei wote watanisamee, hata wenye hoteli wote watanisamee. Ni mwendo wa mlo mmoja kwa mama ntilie, mke wangu kupendeza mpaka ndoto itimie. Nataka kuwa tajiri I swear.
Ndio. Ndio.
Nataka kuwa tajiri I say. Nataka kuwa tajiri I say.
Bane, kuwa tajiri ese, nataka kuwa tajiri ese.
Oh, nataka kuwa tajiri eh. Woo. Nataka kuwa tajiri I say.
Kuwa tajiri ese. Sikia, nataka kuwa tajiri ese.
Yeah. Nataka kuwa tajiri I say. Yeah. Nataka kuwa tajiri I say.
Tajiri ese.
Yeah. Nataka kuwa tajiri.
Kuwa tajiri ese.
Okay, twende. Bora mimi nikafie jela kuliko kumuacha mchizi abebe hera, alafu mbaya zaidi iwe ya biashara, ndo tashuhudia simba jinsi anakula swala. Naweka uadui kwa wezi na majambazi, biashara nitalinda mwenyewe, siamini walinzi wanaweza wakamtisha tu. Oh.
Napiga gobole, mboga bila viungo itakuwa swaga yangu, tena ni za majani za damu zisiwe zangu. Nikae mbali na mademu wasio na wangu, maana kuna kuzubaa nikatembezwa kirungu. Nikae mbali. Okay. Yeah.
Dundo hilo hapo. Dundo hilo hapo.
Okay. Chanya.
Chanya. Rock City in the house, yo. We in the house, yo.
Woo. Okay. Yeah. No, mi ndo Chanya, yani ni faida sio hasara wala. Aksili boy kwenye fishi sato na sangara, ukipenda kwenda moshi utapenda mpaka sigara. Matumizi mabaya ya bange watu ndo na sara. Neno sukumo kitoa su hatari sana, na kisukumo kitoa kisu hatari sana. Hapo ndo utajua vijana ni wengi sana wagumu kwa nje alafu ndani laini sana.
Ndio.
Hizo mizuka za kuku mi sinaga, za kufanya penzi mbele ya watoto na vifaranga. Sina hela kuku, sina pizza, sina baga, sana toa wapi mizuka ya kuzibeba swaga. Kiukweli hakuna kipya chini ya jua, sababu na demu wako mpya tushamtumia eti haina madhara bange na imekukochi na umekaa juu ya TV unaangalia makochi.
Ndio.
Ukizuia huku huko tunasokota, nasema kuku wale huku huku wale bata, nasema kuna wengine kuziona kuku bata mpaka zife kwa ugonjwa au wao ndo wagonjwa. Wanajiuliza kwa nini najua flow, na wambia miso tumbo moja nao wala ukoo. Cha kufanya kila mtu njia yake, ili mwisho wa siku kila mtu na gari yake.
Ndio.
Kikwetu kwetu utani umeshika chato nye vipara, tunasema vichwa kama elementi. Yani usijaribu kupiga mtoto bosi kama hujapewa mshahara, ndugu yangu itakukosti. Ukipiga kazi utatembelea magari, bila kazi utatembelea vituo vya magari. Ukitaka kuruga basi agana na nyonga, ukitaka kuiba acha jeneza na hela ya sanda. Mi kichwa maji sawa, wendo kichwa rasti, stoa chaji na kutunza kaka pasti.
Ndio.
Sitaki shobo na mambo ya kujuana, maana ukweli umesimama, no thank for the sinner. Kuhusu mambo ya flow nipo hapa, kuhusu mambo ya vibanda umiza toka hapa, atoke au hatoki ni kwa Mkapa. Kuhusu mambo ya mboga mama ntilie nipe papa.
Ndio.
Kuhusu mambo ya ngumi umejipanga, manake ulingoni muraa kuna mapanga. Kuhusu mchizi wa kweli mameni langa, kuhusu mambo ya kulogwa muulize Kasimu mganga. Kuhusu mambo ya ukimwi ni kwa Feruzi, usiniulize mimi baba, huo ni uchokozi. Muulize Roma kuhusu kidole cha mwisho, kidole cha kati, chukua namba ya Juma Nyoso.
Ndio.
Yeah.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Bana Ngosha anafanya mambo yake hapa ndani, nampa dundo la mwisho ili nikamilishane naye leo. Bana nifanyie kitu hapo tukamilishe session yetu. Mwanangu kabisa mtoto Chanya kutokea Rock City Mwanza, yupo town hapa na watawanya.
Yeah. Mihambo. Okay. Yeah. Kala vyako na naondoka tu. Unatukaniwa mama, unacheka tu. Kaja geto nampigisha story tu, dada kila ukiitwa nahisi kutongozwa tu.
Ndio.
Una familia haweki akiba blo, haupambani unangoja ipo siku blo. Unachungulia watoto wanaogeshwa blo, haumpi hai dada kwa sababu alikunyima blo. Hata nawe dada unazilazila, unapewa chips unazilazila, unapewa hela unazila pia, kutoa barakoa kiunoni hautaki kutoa.
Oho.
Ah, brother unazingua. Mimi kuwa na dada yako unachukia. Unataka ukabe nafasi au utamoa wewe? Acha mambo ya kitoto wewe. Woo. Yeah, okay, wambie acha mambo ya kitoto wewe.
Kitoto. Acha mambo ya kitoto wewe.
Yeah, twende, acha mambo ya kitoto wewe.
Sema naye tena, acha mambo ya kitoto wewe.
Woo. Sema, okay, acha mambo ya kitoto wewe.
Acha mambo ya kitoto wewe.
Yeah. Okay. Acha, okay. Yani nataka mtoto yani. Unanisubirisha subiria mwakani. Au yupo serious kazidiwa, haumpeleki hospitali, unataka kumkemea. Haumjui, unamwona boya. Mke wa mtu unasema mbaya. Mambo ya kujipaka tomato unasingizia siku mbaya, mambo ya kitoto na kuwazimu taki kurudisha ndani. Nipo na dem upo kwa dirisha, yani kosa umelifanya unabisha, upendezi huna jina unajiringisha.
Ndani. Ndani.
Unaanzisha noma kisa yupo fulani, haunipendi na ujui kwa nini. Kujiaminisha kwa mpenzi ananipenda sana, acha mambo ya kitoto wewe. Okay. Yeah.
Sikiza. Acha mambo ya kitoto wewe.
Acha mambo ya kitoto wewe. Yeah. Okay.
Bana, acha mambo ya kitoto wewe.
Acha mambo ya kitoto wewe. Woo.
Yeah.
Wambie acha mambo ya kitoto wewe.
Acha mambo ya kitoto wewe. One more time.
Okay.
Yeah. Acha mambo ya kitoto wewe.
Okay. Yeah. Twende.
Cha.
Twende. Okay. Yeah.
Okay, siku nyingi sipati wa kumtuma, leo nimepata mgumu mwenye asili ya chuma, na mtuma kwenye studio akamwambie DJ nyimbo zangu asiache kuzipiga kila day. Mwambie lompenda mwanzo akanikataa, moyo wangu shamtema nishamzimia taa. Asisumbuke kutafuta namba yangu yake, mi nishaifuta, sisumbue ndugu zangu. Mwambie Diamond asimsahau Zari, si ni mzazi mwenzake, tunajua sio siri tena. Afuge mbwa mkali amlinde Tifa, make mtoto wa Kiba kuhusu bifu na taarifa. Mwambie Kajala sofu kuhusu mtoto wako, yupo Omari mkwe. Ah, wewe. Yeah.
Bana, kuna kitu unafanya tumekamilisha. Mimi I'm good na mimi niko sawa na wewe. Sijui wewe kama MC.
Yeah.
Kuna kitu nafanya tumekamilisha. Mimi niko sawa. Yaani mimi I'm good. Hata ikiishia hapo mimi niko sawa mwanangu. Mimi najua wanangu tumesha enjoy.
Au tunaweza tukamalizana nao hata kwa mara ya mwisho.
Beat hii au tunafanyaje?
Ni pale yoyote tu fresh.
Sababu tuko na hii karibu tuko naye. Sema kitu hapo tukamilishe.
Yeah. Okay. Yeah. Mtu gani huna fair we mchawi mani, huli nyama ila roho mbaya, we so rasta mani, we ni mvuta mjani, nusu mtu na shetani kubwa la mastaki. Hit and run, penzi linataka hela wona wivu, tulipofika hata kukosa hela ni ulemavu. Tupo wengi kama movie la Kikolea, tunamsubiri Yesu ila dhambi zinaendelea. Tulikuwa wachawi zaidi yako, tulikuwa wajinga afu tuna akili zaidi yako, tulikuwa wabishi zaidi yako, kitu ulichotuzidi we ulikula mpaka kinyesi chako.
Ndio.
Okay, punguza kuchonga, punguza kubonga, punguza kushikashika dawa, punguza kuroga, punguza uchawa, bakiza akili kwa generation ijayo, utakuwa mzee wa busara. Hawakosi cha kusema walimwengu, ndo maana niliwakata nikachukua wali dengu. Shagatoa ngoma kali, wakasema ngoma kali, sema tatizo video queen Mkulia. Kaza buti, hii ni ligi sio ndondo, na usipoteze muda, saa ifunge kikomando. Ukiwa dolo unaachwa, hau kama unasema unapendwa, toka bwana source of income. Huna hela, huna control, buto ni lasta wa bongo, wanakula nyama sana ndotoni. Usishangae kucheka yasochekesha. Nipo testi natoka bandama kubadilisha utajiri wa dube kumiliki misho laki mitaa ya kamilioni. Huwezi tamba good luck. Wewe sio bosi bwana, wewe bosi gani unaingia kwa mguu chooni na barabarani wewe?
E bana, mimi nimekamilisha session yangu na mwanangu kutokea Rock City Mwanza, anaitwa Chanya. Hili ni chimbo la hip hop, inaitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Unapatikana vipi kwenye Instagram, nini I mean kwenye digital platform zako zote?
Ya, naanza na YouTube pia katika swala la kuangalia kazi zangu ambazo nimeachia. Natumia Chanya YouTube, angalia kuna ngoma kama Sigara Poli, kuna mambo ya kitoto, kuna When God Say kule, kuna kesi kule zinapatikana zote. Lakini katika platform za kuuza muziki aina ya audio pia napatikana kama Chanya. Angalia ngoma zangu pia. Instagram napatikana kama Chanya official underscore. Facebook pia natumia Chanya official, lakini TikTok natumia Chanya official underscore. Kwa hiyo karibuni sana, napokea ushauri wa aina yoyote na maoni aina yoyote. Karibuni sana kuendelea kunijenga, ushauri wako ndo kunitengeneza kuwa poa na kuendelea kufanya kitu poa zaidi. Kwa hiyo karibuni sana.
Nice. Nice. Bana, subscribe YouTube channel yetu hii ambayo unaitazama time hii hapa ni Chimbo la Hip Hop. Share pia na shughuli zako ili waje wakutane na talanta kama hizi kutoka Mwanza na maeneo yote Tanzania. Na hii ni platform ambayo inaruhusu pia kila rapper Afrika Mashariki na Afrika kuitumia. Usiwe na mashaka, unaweza ukanicheck kama uko Nairobi, kama uko Kampala, kama uko Bujumbura, kama uko Kinshasa, kama upo wanapohitaji Lusaka, kama upo Entebbe, popote pale unaweza ukanigusa tu, alafu tukaangalia namna nzuri ya kufanya tukaifanya hii session ya Chimbo la Hip Hop. Instagram JR Junior TZ, TikTok JR Junior TZ, Facebook ni JR Juma Junior. Mimi naitwa Lwatan, gwiji la muziki Bongo Flava, na hili ni chimbo letu, inaitwa Chimbo la Hip Hop. Sio kawaida kabisa, ndugu.